Yes. Yes, I'm very happy tonight. Sijui ni nani tena hiyo ruling imembamba kama mimi. I'm very happy. Ile design walikuwa wamefurahia vile Raila alilose AU, vile pia mimi nimefurahia vile hiyo impeachment imekuwa upheld. Three bench judge, mko sawa kabisa, ruling iko sawa, eh? Wameangalia kila kitu wakasema hiyo ruling iko sawa, public participation iko sawa, nomination ya Kindiki iko sawa, selection ya Kindiki kama DP iko sawa, Senate ilikuwa imefanya mambo sawa, eh? Yaani kila mark iko tu sawa, eh? Mahali tu kimeturamba kidogo ni ile place alijifanya ameshikwa na heart attack. Pale kwa heart attack ndio walikuwa wanataka ati Senate ingestopisha hiyo kitu kwa sababu ako na right to fair trial and fair hearing. Hapo tu ndio kimetupiga chenga kidogo, akapewa 50 million pale. 50 million hapo anunue screen kubwa sasa bwana, hiyo screen yake ni ndogo sana bwana. 50 million si amepata kakitu hata yeye. Lakini impeachment, ai, hiyo imebaki hapo bwana. Gachagua will never run for any office in this country. Gachagua will never run for any office in this country. Hii mambo yake ya shares apeleke sijui wapi, eh? Ati yeye ndiye anajua mashareholder, anatuambia vile wenye wako piga kura hawafai kupewa mambo ya development. Kwa country ya nani hiyo? Kwa country ya nani hiyo? Yaani tutoe taxes na nyinyi, eh? Tulipe madeni na nyinyi, tulipe malevies na nyinyi, alafu mnatuambia ati juu hatukupiga kura kwa hii serikali hatufai kupata development. Ati kuna mtu anafaa kupata development kuliko mtu mwingine. Wacha sasa akae nje bwana. That guy we should never run for any office in Kenya, eh? Hiyo impeachment iko sawa. Hata ajaribu kwenda Court of Appeal. Hata ajaribu kwenda Court of Appeal, bado itakuwa tu hivyo. Si mlikuwa mnacheka Raila akienda makoti? Si mlikuwa mnacheka Raila akilose AU? Sasa mumefikiwa. Sasa mumefikiwa wera tomit na sisi letu jicho tu tukicheka. Eh, siku hizi tunaona tu mambo hizi kwa TV na tunasikia kwa redio na tunaona kwa mtandao vile mnateseka hapa right, sijui up and down mkitafuta mambo ya justice kwa court, kitu ambayo mlikuwa mnacheka Raila akifanya. Sasa kimemramba Gachagua, ndio hiyo sasa. Mimi nimefurahia sana.
I told you that your impeachment was spiritual. Eh? I told you that your impeachment was approved in heaven. Like, God rejected you. Like, you were rejected in heaven. This is not even our doing. This was not us. This was God. So anytime you are struggling and fighting the will of God, He keeps on embarrassing you over and over. Your impeachment was for the betterment of the country. Your impeachment was for the good of Kenyans. Your impeachment was to keep Kenyans safe from you. Your impeachment was just heavenly coordinated. Like, this was just, hii ni mambo ya Mungu. The more you keep on fighting the will of God is the way He keeps on embarrassing you, is the way He keeps on keeping you away from His people. You know, you're not just fighting Ruto. Unasukumana pia na Wakenya. Kenyans that are scared of you, Kenyans that don't want you and feel unsafe around you. And they keep on reporting you to God and asking God, "Please do not allow this person to be in charge, because if he does, then Kenyans are going to suffer. Most Kenyans are going to be forgotten. Most of Kenyans are going to be neglected. Most of Kenyans are going to be mistreated. We are not safe in your hands." And if you see these things, it's the cry of Kenyans. Wananchi wanalia, wanaogopa. They report to God every time that the only way we can stay safe is for him to keep Ruto there and him to keep giving Ruto life. Yeah. Wewe mambo yako ni spiritual. Yako sasa mahali imefika, no. Wewe yako ni spiritual.
Now, imeisha. Can we just now move on kindly? Gachagua, pick tu mtu mmoja utasupport kwa hiyo united opposition and support them. This time around, have written agreement. Usiende just verbally. Support mtu. Ukipick ni Kalonzo, msupport. Sisi tukutane pale kwa uwanja na mtu wetu President William Samoei Ruto. Ishafanyika na hata nyinyi mumeenda kwa court more than venye sisi tulienda hizi za ODM. Hatukutembea kwa court hivyo, ilikuwa ni pale final na imeisha hivyo. So Gachagua, kindly pick between Kalonzo, Matiang'i, nani tena ako na Eugene, mtu uta support ndio the united opposition move forward, because sisi tunangoja mtupe tu mtu mmoja yule tutanyorosha by 2 am. Na venye vitu zinaenda hivi, najua vizuri, I know that Gachagua uta support Kalonzo. So imeisha, imeisha, unless mnataka kwenda tena Court of Appeal, but imeisha. Kama kuna mtu amefurahia Hii impeachment being upheld ni Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka leo atalala na viatu on. Kalonzo will go to bed a very happy person, eh? Najua alikuwa na watch lakini hivi na amefinya, amefinya proper. Kalonzo, ah. Well done Kalonzo, eh? Umesema unamsupport mpaka to the last minute, lakini bet umeweka si bet yeye anajua. Kalonzo hukuweka kichwa. Ah, Kalonzo is going to sleep a very happy man. Sasa tuone Kalonzo kama Gachagua atakusupport, lakini najua huu Mungu unaomba, Mungu wa Kalonzo, Mungu wa Stephen Kalonzo au Mungu aishi. Kalonzo, unataka huo Mungu wako au? I need your God Kalonzo, connect me. We
Venye vitu ziko ni kama Gachagua kimemramba. Looking at the demeanor of the three judges, well, if he survives this, I don't know. Najua sasa hivi the tension is so high. And why did the three judges decide to read the entire ruling ya 350 pages? Why could they just read the results or their conclusions? Then hiyo ingine waiachie isomwe na watu ambao wanafanya hiyo maneno ya sheria na whatever. We Gachagua, ndakuiguira tha, hoe Ngai muno, no uria maundu mahana ndirona ukihonoka.
Rigathi Gachagua stands impeached. Na sisi kama watu wa Nyanza tumesema kesho tuko na holiday kuanzia kesho hadi Sunday weekend. People from Nyanza and all supporters of Baba Raila Amolo Odinga watakuwa na sherehe kubwa sana. Yes, na bado tunaambia Rigathi Gachagua, hata huko Supreme Court tuko na wewe. Hata huko Supreme Court tunakuja. Huko Supreme Court tutakuwa tunakaa na wewe, tutajadiliana. Mambo bado two term. Yes, Team One Term is officially lost. The High Court of Kenya has upheld ile impeachment ya the tribal man, the most tribal man in Eastern Central Africa, Bwana Rigathi Gachagua, and the Lord of Team One Term. Hey, ile High Court imesema huyu jamaa hawezi simama, huyu jamaa alitolewa kwa ofisi according to the laws of the land. Na tunawaambiaga watu wa ukabila, hakuna mahali ya mnaelekea, na hata tunawaambia hapo kwa Supreme Court mahali mnaenda, we are waiting for you there. Huko pia tutawachanganya na tuwaambie hatutaki ukabila Kenya, we want a united country under William Samoei Ruto. Two term. Rigathi Gachagua bye. Yes, and Luos are very happy and team two term are very happy. Hii ni sherehe kubwa sana. Leo tunapika nyama, tunakula nyama. Leo hatuweki hata ugali, ni kukula tu nyama hivyo hivyo.
Ati unajisikiza unajifanya ati wewe ndio kusikiza ground. Now you have been impeached for the second time. Sasa hii huwezi hata simama hata MCA area yenu huwezi pata. Nakwambianga bwana, you are a tribal man. We ni mtu mwenye hufai kukaa karibu na uongozi. Sasa hii wale walikuwa wanafuata Gachagua, unaenda kukaa 10 years bila kuonja uongozi yoyote. Na nawaambia Wakenya, Ruto si mjinga na Ruto hawezi fanya kitu yenye hajui, na Ruto anapenda Kenya na alishajua Rigathi Gachagua si mtu mwenye anafaa kukua karibu na uongozi. Hadi court unaona imeamua. Wewe unadhani sasa wao majaji hao wenye walikuwa hapo ni wajinga? Bwana Rigathi Gachagua, tulia, wewe uende Wamunyoro, tafute shamba ulime. Wachana na William Samoei Ruto afanye kazi. Ruto 10, Uhuru 10, Ruto amalize zake.
Gachagua, they have given you only 50 million. After impeachment. This is bad. The High Court, well, has just buried the constitution.
Kikulacho ki nguoni mwako. Kikulacho ki nguoni mwako. The winner of today's ruling si William Ruto. The happiest man today, it is Kalonzo Musyoka. The happiest man today, it is Eugene Wamalwa. The happiest, happiest man today, it is Matiang'i.
Now nani alikuwa ame overshadow? Now nani Kalonzo atakuwa na say. And actually mwenye sasa umerevive kabisa Eugene Wamalwa kwa sababu alikuwa amepoteza relevance. Sasa minus Gachagua in the picture, Eugene sasa amepata maisha, he now gets life. So those are the three happiest people today. Actually, the ruling is in their favor. So Ruto, you see, hata wakilie Gachagua abaki kwa hiyo team, he's inconsequential to Ruto. But the three, they are the happiest today. Tafakari haya. At least hajaachwa bure. Una blackmail serikali upewe 10 billion. Alafu unakuja unapewa 50 million. Anyway, si bure, at least hata imeshinda yenye alienda kufundraise nini US. Yes, alipata milioni 2. Sasa ako na 52 million. Itamsukuma na alipe madeni zenye amekopa kopa kidogo.
Unajua kitu moja wewe mtu wa one term inafaa ujue ni whether William Ruto loses 2027 or wins 2027, he will still be controlling the government from the parliament. That is so simple, my friend. Hii kelele unapiga tu ni za chura. Hakuna penye huyu jamaa anaenda, whether a lose ama a win, bado tu control atakuwa naye pale, kwa sababu the kind of MPs atakuwa naye whether he wins or lose is massive. And that alone is a very big bargaining power. Do you know right now Gachagua doesn't even need to support anyone. Gachagua just needs to just akiamka asubuhi ni azunguke tu Mount Kenya peke yake. If Gachagua gets 50 plus members of parliament, that guy atakuwa ananguruma sana huko parliament through his MPs. Hakuna kitu atajaribu kunegotiate na serikali na serikali ikatae kumsikia. How do you think Raila and kina Kalonzo has been surviving? Why do you think Kalonzo, with some few members of parliament, 20, is still up to now? Eh? Still strong. Why?
Gachagua. Yes. Pole. Judge, asante.
Asante.
Enda aende cheze huko. Asante sana. Tena imechukuliwa. Mbali.
Mbali sana.
Ruto ni mbaya tena amekaa tu. Unangoja nini sasa wewe? Sasa wewe ulikuwa hata wewe na akili yako. Wewe sasa umekaa chini. Na hizo pesa zote ati win. Kwani Ruto ni mjinga? Ameenda home. Enda report tena. Hata Uganda tutakuja home. Sasa hata chief huwezi simama, hata mlango 10 huwezi. Wewe ni bure kama mkia mbuzi bure. Sasa hii itabidi tu useme two term ndio survive.
Kabisa.
Kama kuna kila wiki kesi lazima useme two term, lazima Gachagua, pole.
useme hapa. Pole.
Ati amekaa, una win nini sasa wewe? Nafikiria Ruto ni mjinga. Ruto ni mjanja. Lazima ingefail, lazima. Lakini mimi nilikuwa nataka uwin, lakini pesa ndio siku nilikuwa naona ukipewa utatusumbua nayo. Juu watu wa Mount Kenya sasa wamechanganyikiwa. Juu wanataka tu mtu wa kusimama tu. Hata sasa niseme mimi natoa Ruto. Wanasema kuja, wacha tusupport Mos. Juu wamechanganyikiwa.
Yes. Nasikia yule mkabila, yule Gachagua Gachietha analia ati hakupewa wakati aliimpeachiwa, hakupewa time kujitetea. Asikizwe yeye pia. Sa Gachagua unataka kusikizwa na nani? Na ruhusa ya nani? Kwa Kenya ya nani? Kwa sababu gani? We mwenyewe tushakujua we ndo king of tribal hii Kenya, wewe ndio kingpin wa ukabila, na hizo tabia zako mbaya mbaya kama hizo ndo zilifanya hadi before Raila akufe alikupatia jina Gachietha. Gachietha inamaanisha mtu mwenye akona tabia za kiumafi mafi, yani ni kama mtu mafi. So Gachietha inamaanishanga hivyo. So we kesi yako yezi sikizwa.
Kitu inafanya kesi yako hadi inaenda kusikizwa itakuwa ngumu ni wanasiasa wenyewe hawakupendi. Wanasiasa wenyewe huwa wanapendana, huwa wanapendana. That's unaona wakikuja kwa ground wanadanganya Wakenya, wanakaa ni kama maadui, lakini usiku wanakunywa chai pamoja. Lakini wewe hawakunywangi chai na wewe pamoja, kwa sababu wanasiasa pia walichangia wewe kuimpeachiwa, MPs. So wewe una nafasi ya kesi yako kusikizwa hii kotini, na kama ni lazima hiyo, maybe Kenya ingine, si hii Kenya. Enda tafuta Kenya yako, enda jenga nchi yako, ndo ufanye siasa za ukabila na ndio kesi yako isikizwe. Wanasiasa wakupendi na ndo kwa maana ulitemwa nje. Wakenya pia wakupendi, ukatemwa nje. Ulikataliliwa hapa Kenya, hata kwa shetani pia amekukataa. So endelea kutulia, endelea kukaa nje ya serikali mpaka hiyo ushenzi na ujinga yako ya ukabila itoke kwa akili. We ni kiongozi na kutumia akili imesha kushinda. That's why Oscar Sudi anakulima karibu kila siku. Hauna nafasi kusimama cheo yoyote hii Kenya, hata kama tunasema Kasongo ni one term.
Finally, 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 Wamunyoro, Rigathi Gachagua, Mr. Dorcas, direct mpaka Wamunyoro. Leteni paybill bwana, leteni paybill ya fare, ya fare kutoka town ya 2NK. Finally Wamunyoro ameimpeachiwa tena mara ya tano. Inaelekea mara ya 10. Pole bwana Wamunyoro bwana, poleni Wamunyoro. Sasa wewe hakuna presidential, hakuna kitu inaitwa presidential aspirant. Hiyo imeenda, hiyo imeenda. Breaking news, breaking news again, Wamunyoro is home. Bwana, leo hatulali bwana, watu wa long time. Leo si tuko tu.
Impeachiwa, umeimpeachiwa. Once impeached, always impeached. Na hiyo impeachment ilikuwa legal, lawful na umeimpeachiwa, lakini unaweza pewa 50 million ya pesa zetu sababu uliimpeachiwa. Leo nimejaribu kusikiza hiyo maneno yote, kitu yenye tu nimeshika, uliimpeachiwa, uimpeachike. Once impeached, always impeached, and you were impeached lawfully, says the courts. Kwa hivyo mambo ya kusema tunaweza kuwa president ama nini ama nini, hata MCA, forget about it.
Unaona hiyo 50 million koti imesema ati apewe hiyo 50 million ataichukua heaven. Sawa sawa. Hiyo 80 million ataionea view sasa. Sawa sawa. Na hiyo 80 million, hiyo, I mean hiyo 50 million kaa anataka kupewa aseme two term, na si eti anasemea Nairobi, huko Mathira Street huko mbai mbai. Sawa sawa. Na wacha nikuambie Gachagua, wewe uliingia kwa politics ukifikiria na administration. Politics is game. Nilikwambia hii ni chess game, kama hujui inaitangwa dirty, dirty, dirty game. Na kae hapa emotions, ukileta emotions hapa hawatambui, wanakumaliza. So let me tell you the mistake you did, Gachagua. The mistake you did ni kuonyesha Ruto ati wewe, Ruto akucreate, Ruto ndiye alikucreate na ulisema wewe mwenyewe ndiye alikupea opportunity. Lakini sasa unafikiri unaweza mgeuzia juu ya kuwa zenye Mountain ilimpea. My friend, Ruto, soma cheki, Gachagua, ukikuwa nje make sure unarudia kitabu inaitwa 48 Laws of Power na make sure umemaster hii law number 48, 48 Laws of Power, law number 15 inasemanga crush your enemy totally. That's what Ruto does. Atakumaliza hivi. Unaona, alisema Ruto alisema hiyo pesa ya mjane utarudisha. Alikuwa anangoja hiyo koti, alikuwa anangoja hiyo koti ishe.
Sema tu term cha nguvu. Wacha nikwambie tu ukweli. Ulikuwa unasema Ruto ati Rao, ai bro, oh hujui. Nimekwambia hivi, soma law number 15 inasema crush your enemy completely. Na kwamba your enemy totally, unaona? Eh? Hakuna achangi. Kila mtu mwenye amebetray Ruto atatii. Ruto bro. Ruto asamehei betrayers bro, because he does not betray people. Ruto akisema atakusupport, atakusupport. Wewe Gachagua unajua uligeuka Ruto na siku yenye ulichaguliwa kuwa deputy president ni yeye tu alisimama na yeye. Ma MP walipigia Kindiki. Those are news. Hizo fact. Sawa. Na nimekwambia tena ni street game. Malaya ni wa, ona malaya huyo Jiro anafurahi. Ndio timu yako si umewapatia 320 million. Kwa 320 million wewe ati koti imesema upewe 50 million. Yeah, wewe hii ni game. It was street life bro. Street life. Superstar ndio kusema. Niliwaambia superstar ndio kusema.
Rigathi Gachagua, wacha kudanganya Wakenya mchana jua ikiwaka. Unasema serikali ya William Ruto ni mbaya, na hii serikali ambayo unasema ni mbaya, unaendaga koti kila siku na unalipanga lawyers ili kesi yako iondolewe ndio upate service yako kutoka hii serikali unasema ni mbaya. Ni pesa tu unataka, alafu naombea wengine wasichukue kila kitu yoyote inatoka kwa serikali. Unawapiga fitina ili wachukue, wasichukue, na wewe unaenda kotini ili kesi yako iondolewe, uchukue pesa kutoka kwa government. Wakenya sio wajinga, na saa hii kila mtu ni mwerevu. Unatuambia SHA haifanyi kazi, watoto wako wawili wote wako kwa SHA na wako well covered. Nani mjinga? Who is trying to fool who? Unasema SHA haifanyi kazi hata kidogo. Unasema tangu SHA ianze kufanya kazi hakuna mtu yoyote imewahi tibiwa na SHA. Watoto wako wako kwa SHA. Na Wakenya nataka mjue hivyo. Watoto wa Gachagua wako undercover ya SHA. Wewe ni mwananchi mwenye maskini anakuja anakuincite eti serikali ya Kenya ni mbaya, na hiyo serikali ya Kenya ambayo anasema ni mbaya, anataka hiyo serikali mlipe pesa. Si ni huyu mtu amependa tu tumbo yake jameni. Eh? Tusipande gari ya huyu jamaa anaitwa Rigathi Gachagua. Anasema serikali ni mbaya. Wakati alikuwa kwa hiyo serikali ambayo anasema ni mbaya, alikuwa anatetea hiyo serikali. Haya, anakuwa anawaambia Wakenya one term. Akisasema hiyo one term, badala aendelee na aseme ile kitu wanaenda kufanya wakipata serikali, hasemi. Eli mtu akuambie kitu yenye anaenda kufanya, akidanganya unaweza mkumbusha, umwambie wewe ulisema hivi. Sasa kama hawa hawajasema yale wanaenda kufanyia Wakenya, in case wakose kufanya kila kitu, utalaumu ye aje? Na atasema mimi sijasema hii, sijasema hii. Mtu anafaa aseme ile kitu anaenda kufanya. Rigathi Gachagua, Wakenya sio wajinga. Unaambia tu watu one term, then after one term unaenda kufanyia Wakenya nini? Juu sisi tuko ni kazi tu tunataka, hakuna kitu ingine. Hata kama ni kidogo, tunataka kazi. In short, Wakenya, Rigathi Gachagua ni mtu yule anadanganya. Ukienda Mount Kenya wako na CSS wengi, hakuna hata mmoja ameresign hivi karibu. Wangeresign wote, serikali ya Ruto ingekuwa mbaya, lakini wako kwa serikali imara na wanalipwa. PSS ni wengi. Then Gachagua anatuambia nini?